Wao bodi ya ligi kwa maslahi yao wanazuia tu dabi kwa mambo yao ambayo wanajua wao. Unasikia? Hizi kanuni zimepangwa kwa ajili ya timu zote za ligi kuu Tanzania. Kitendo cha aibu, kitendo cha fedheha cha kuweza kuahirisha dabi ni kutukanisha taifa letu kimichezo, kwa sababu kuna kanuni ndogo ndogo ambazo zimepangwa. Endapo kitendo kama kile cha jana kilichotokea, si wenyewe tukishuhudia, ni usiku tumelala, sawa, tunaambiwa timu moja imezuiliwa kwenda kufanya warm up. Kuna kanuni ndogo ndogo ambazo waga zinafanyika. Timu endapo imezuiliwa kufanya mazoezi, kesho inaenda kuelekea kwenye mchezo, kuna faini waga zinatoka milioni 2, milioni 3, milioni 4. 100% ni bora wangepiga faini, wangekaa chini bodi ya ligi wakaangalia ni nani mwenye makosa kati ya Simba na Yanga, wakatoa hiyo faini, hata ingelikuwa ni milioni 10, milioni 20 ingelipwa kuliko kudhalilisha utu wa watu na kudidimiza soka letu la Tanzania kurudi nyuma. Timu ya taifa tutaweza kutoboa vipi? Mimi naongea na wewe kwa sababu sisi ni watu wa mchezo, tulikemea hili swala la kimichezo, sio swala la kiungwana. Watu wamesafiri umbali mrefu, wameacha familia, barabara zetu zinajulikana, watu wanaweza kufa. Wakifa wanaume 10, wameacha watoto yatima wangapi? Watoto yatima wangapi?
Mwandishi wa habari, cha kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mpaka leo sasa hivi. Unajua hii ilikuwa siku yangu, siku ya birthday yangu. Leo nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 3. Mpira sio adui, mpira ni burudani. Mimi nimetoka tangu nyumbani, nilikuja na ndugu zangu hapo, nawaona huyu unakuja kuna bata hapo. Sikutaka kuchagua kwamba ni starehe yetu, sikutaka kuchagua kwamba pia mshabiki wa Yanga wala wa Simba.
Starehe yetu
Na wajua mashabiki wenzangu na tunajua tumekuja hapa. Mimi neno langu la kwanza tumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Tanzania.
kwa juhudi zake ambazo anafanya za kuinua
Yeye hahusiki na mpira. Sisi tudili naye Karia, rais wa TFF pamoja na bodi ya ligi. Huu uzembe unaokuja kutokea huu kwa mimi hapa, yani toka napata akili yangu, hii ni mara ya pili. 2021 ilitokea hili swala. Kuna mwingine alikuja saa 9, kuna mwingine alikuja saa 11. Bodi ya ligi walikaa kimya tu, wakasema tupange siku nyingine. Huu uzembe umekuja kutokea tena hii mara ya pili 2021 2025. Umeelewa mwandishi wa habari? Hili swali linatakiwa sisi tulikemee, kuanzia sisi mashabiki hata na viongozi wa mpira.
wakiongelea wasemaji wetu wanafungiwa, tuongee sisi, wasemaji wetu wanafungiwa, wakiongea kwa mpira wanafungiwa, wanaonekana wanafanya makosa.
Tuwaondoe wasemaji wetu, tuongee sisi mashabiki hapa, ili neno ili sasa hivi ile inatakiwa sisi tukemee.
Sasa hili ni la wasemaji, sio la wasemaji hili. Ni kweli
Hii tukemee. Kuna ameongelea hapa swala kakangu, ameongelea kuna watu wametoka mbali, kuna watu wametoka South Africa, wametoka watu sijui Kenya, sijui Burundi, watu wamekuja kuangalia hii dabi ya Afrika sijui ya tano tunaizungumzia.
sahihi, sahihi. Botswana wanakuja kuangalia,
Sasa hivi soka letu limepanda, soka la Tanzania. Kila sehemu ukienda wanakwambia soka la Tanzania lifanyaje, limekuwa, na kila mchezaji mkubwa sasa hivi anataka aje kucheza hapa Tanzania.
ni sahihi.
Lakini kwa sasa hivi ukija kuangalia uzembe tunaofanya ni uzembe mkubwa, na kuja kuangalia kati ya Simba na Yanga, hizi timu zinaogopewa. Bodi ya ligi pamoja na TFF wanaziogopa Simba na Yanga. Leo hii kama ilivyofanywa uzembe, inatakiwa haraka sana watoke waseme labda kama Yanga au Simba ikipigwe faini kubwa tu na walipe, siku nyingine hawezi kurudia tena.
Na kama chanzo cha mpira wetu kufa ni Simba na Yanga, sasa wengine tumezaliwa tumezikuta, zifutwe, zifutwe, zitengeneze timu zingine changa ambazo zitaleta manufaa ndani ya taifa. Si tusiwe vikwazo, kwa sababu sisi hatuamini. Mimi kama mimi siamini kama wao watatumia Simba na Yanga kuvunja usalama wa taifa letu. Usalama wa taifa letu tumeukuta umetoka enzi na enzi. Sisi hatuko tayari kuvunja usalama na uhuru wa nchi yetu. Watengeneze timu zingine, wasituingize kwenye mitego. Hatupo, hatutaki, hatutaki. Jeshi la polisi lile pale linatumia nguvu kubwa kuzuia wanachama ambao ni haki yao ya msingi. Wametoka nyumbani kuja kuangalia mechi, hawana makosa wote, wote hawana makosa. Wale wanapata changamoto kubwa. Leo hii askari atampiga mtu kwa sababu anaweza kumpiga mtu kwa sababu labda kaghafilika tu kiakili, kwa sababu mihemko na watu ni wengi, akamvunja mguu, atapewa shutuma jeshi la polisi. Kumbe ni uzembe wa bodi ya ligi. Nini bodi ya ligi brother? Nini bodi ya ligi?
Kidogo.
Bodi ya ligi nini?
Mwandishi wa habari, kwanza sasa hivi inatakiwa kamanda wetu Jumanne Muliro anatakiwa hapa asimame, sisi ndio polisi, jamani, kuna moja mbili tatu, kuliko kuwatuma wasaidizi wake wanakuja wanatuvuruga hapa.
Wengine hawajui.
Huyu mzee anaongea neno, katoka Mbeya, katumia shilingi ngapi? Mbeya, kutoka Mbeya mpaka hapa Ni 80,000 kama nitakuwa naongopa huu mwezi mtukufu. Hii sasa hivi ni 80,000. Siwezi kuangalia kujua labda amekuja hapa analipia guest kila siku shilingi 30,000 au 40,000, hayo ni jukumu la kwake yeye. Lakini huu ni uzembe. Hata Jumanne nani kamanda wetu Jumanne Muliro ni kamanda wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na tunamwamini. Alitakiwa sasa hivi hapa awepo atuambie bwana kuna moja mbili tatu, kuliko kuwatuma majeshi sisi wanatuzuia. Hii ni nchi ya amani. Hatujavunja wala hamna mtu aliyovunja kanuni hapa na wala hamna mtu aliyotukana. Kila mtu anaongelea kuhusu soka na anaongea kile kitendo kilichofanyika hapa jana mpaka leo hii. Kuna watu sasa wanarudi hapa. Bodi ya ligi, kwa mimi hapa nasema kwa bodi ya ligi inatakiwa kwanza sasa hivi wakae waangalie wapi kuna makosa na wasiogope. Kama Simba amefanya makosa apigwe faini hata bilioni 10, sio milioni 10, hata bilioni 1. Sijui Yanga kama Yanga kama amefanya kosa apigwe hata bilioni 1, au kama vipi Simba na Yanga bora zifutwe ziabadilishwe timu zingine.
Mjomba, mimi kwanza naongea kwa uchungu. Ninavyoona hao askari, wakati mimi nimetumia gharama yangu kutoka Mbeya. Nimekuja na mimi nimefika toka jana mchana. Nimelipia gesti kulala jana, kula pamoja na nauli. Nauli ya mtu mmoja ni shilingi 80,000. Tumekuja gari 12. Ushahidi hata ukitoka hapa hata mita 200 hazifiki tulipopaki gari, mwandishi. Pale kikosini zipo mle ndani. Kichwa kimoja kimelipa nauli go and return shilingi 80,000. Mimi nikiwa kama mhamasishaji wakuja kushangilia mechi. Kiingilio chetu sisi tuliotoka mikoani sio issue. Issue mimi umeahirisha mechi, hata ukisema iko kiingilio cha shilingi 5,000 sijui 50,000 ambacho kitasema tutakuja kuingia kwenye mechi nyingine, nani atakayenileta hapa? Nipendekeze kwa Simba na Yanga, hasa sisi tunatoka mikoani, kitu kimoja na wakizingatie, tuna uchungu na tuna hasira. Kutuwekea mapolisi hivi sisi hatuhofii, na sisi ni makamanda blaza. Mimi ni kamanda blaza, nilikotoka ni mwanajeshi vile vile, nimekuja kuja kufanya kazi sawa, nimekuja kufurahisha nafsi yangu. Wote tunajua bato, lakini TFF wanatumia nguvu kubwa sana kuleta jeshi kwenye sehemu ya starehe. Mimi niseme ukweli, ifikie wakati sisi tunatoka mikoani, tukifika kwenye vilabu vyetu vya Simba au Yanga, tuwe na daftari ijulikane Mwanza wametoka wangapi, wapo idadi ya watu wangapi. Ikitokea mistake kama hizi za timu au TFF, kuna mmoja amefanya blanda ya kuahirisha hizi mechi, gharama zetu sisi kutoka mikoani tulipwe. Hakuna mtu atakayekosekana kwenye hatia hii. Lazima kuna mmoja atakayekuwa mwenye makosa aliyosababisha hii mechi isichezwe. TFF huwa wanajiangalia wao tu kwenye kupiga faini. Why sisi tunatoka mikoani ambao tumelipa a lot of money kwa ajili ya kuja kuangalia hizi game? Mimi mtu wa Mbeya nimekuja na gari 12. Gharama ya hizo gari 12 ni shilingi ngapi brother? Ha? Tunaongea hivi tuna hasira. Tuna hasira, hatuwezi kuletewa sijui magruneti, hatuwezi kuletewa SMG, hatuwezi kuletewa mabomu ya machozi kwa sababu ya mzembe mmoja brother aliyosababisha hii mechi isichezwe. Hakuna kanuni kwenye TFF. Mara ngapi Yanga wameenda Meja Isamuhyo, wameambiwa wasicheze, wasitumie uwanja na wakakaa pembeni. Azam mara ngapi wakiwa wenyeji Simba waliwakatalia hapa kuja kucheza. Mechi ya Simba na Yanga iliyopita, je, kuna hiyo kanuni ilikuwa haipo? Ilikuwepo. Lakini mbona ikufanyika na mechi imechezwa? Tuache siasa kwenye mpira wetu brother. Mpira umejawa na siasa brother. Inatuumiza sisi kutoka mikoani. Na hasira sana brother.
Mimi naitwa Lusako Msopole, nimetokea Mbeya, tawi la Iyela. Sisi tumekuja tangu jana asubuhi, tumeingia hapa tukiongozana gari nyingi kutoka Mbeya na tumekuja support timu yetu. Lakini cha kutushangaza TFF wanachokifanya leo ni vitu tofauti. Sisi kutuletea maskari hapa hatuogopi, hatutishiki. Kisha wazoea kuwaona hawa, wala wajaanza leo wala jana wala kesho kutwa. Mimi binafsi niseme siwaogopi na hatuwaogopi. Tumekuja kuisupport timu yetu. Lakini kinachotushangaza ni gharama tunazotumia ni kubwa. Mimi nimelala Kisima 5 Lodge pale, nalipa gharama kubwa pale, nakula chakula pale. Na mpaka sasa hivi nimekata tiketi ya kuingia humu ndani na bado leo sielewi mwafaka wangu ukoje, nalala ama naondoka. Lakini TFF wanachotufanyia sio kizuri, usiingize mambo ya siasa kwenye mambo ya mpira.
Wache mambo ya siasa. Siasa zikae sehemu yake, siasa zikae sehemu yake na mpira ukae sehemu yake kaka. Hilo tu mimi ndo la kwangu, watu haribia maisha wengine. Mimi na umri wa miaka 50, nina wajukuu nyumbani kwangu. Nimeacha wajukuu, nasomesha watoto, lakini nimeamua kuja kutoa stress. Na stress zangu huko nimekuja kutoa mimi huku. Nikija mpirani mimi nafanya utalii wa ndani, nafanya ni kutoa stress. Sasa TFF wasituharibie siku, wasituharibie maisha. Wanaharibu mpira wa Kitanzania. Ipo siku itafika tutashindwa hata kuja kukanyaga uwanjani kwa sababu ya TFF. Mimi ndio hilo kaka.
Baada mimi ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, nimetokea hapa hapa. Ila mimi nachotaka kuzungumza ni kuhusu TFF. Kwa sababu hili swala ambalo limetokea leo sio mara ya kwanza kwa baadhi ya vilabu ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Tanzania bara. Kuna baadhi ya vilabu vishawahi kufanya matukio kama haya. Sawa, na TFF walifuata kanuni, sawa, wakafuata sheria. Kilabu mojawapo, kuna kilabu ya biashara ishawahi kufanyaga hivi ikapokwa pointi 15 na magoli 3. Kuna kilabu ya JKT Queens ilitaka kucheza na Simba Queens, sawa, haikufika kwenye eneo la tukio. JKT Queens ikapokwa pointi 15 na magoli 3. Sawa, leo hii Simba hajatokea mechi ya hii hapa. Sawa, TFF wamekaa wamezungumza wao kama wao hawaangalii hali ya maslahi ya wananchi wengine ambao wameshafika hapa. Wao wamekaa kule kwenye kamati yao, wametuma kwenye Insta bana, mechi hii imeahirishwa sababu hazieleweki. Sawa, mimi nataka kama watakuwa nani watoke hadharani watuambie bwana, kuanzia leo hii Simba na Yanga ni kubwa kuliko sheria, ni kubwa kuliko kanuni ambazo sisi tumeziweka, ili sisi tujue, kwa sababu haiwezekani watu washafanya vitu vyao, wameshajiandaa, wewe mtu tu unatokea unakuja unaambia bwana watu hii mechi haitochezwa. Na wakati Simba alienda Mwanza, sawa, akazuiliwa kuingia uwanjani kufanya mazoezi ya kufanya, sawa, na akaingia akacheza mechi na akashinda. Azam ishakutokea hivyo hivyo. Yanga pia mwaka huu ameenda Mweni kule kwenye mazoezi kazuiliwa, sawa, akaingia mechi akacheza, na TFF hawajatoa tamko lolote, sawa, namna mtu anajua kitokea kwanzia hapo. Sasa mimi ombi langu kwa TFF watuambie bwana, Simba na Yanga zipo juu ya sheria, zipo juu ya utaratibu na kanuni ambazo sisi tumeziweka, basi ili tujue, ili hata siku nyingine mambo kama haya yakitokea, mtu anakuwa anajua bwana, hii timu ipo juu ya sheria, hii timu ipo juu ya kanuni ambazo sisi tumeziweka, ili watu hata mambo yakitokea, basi watu sio tunapata shida. Mimi ni hayo tu.